Ewe shabiki wa spoti. Kocha mkuu wa Junior Starlets Mildred Cheche anadhamiria kuiongoza Kenya kushiriki kombe la dunia kwa mara ya pili mfululizo nchini Morocco baadaye mwaka huu. Starlets iliandikisha historia iliposhiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza kabisa katika Jamhuri ya Dominica mwaka jana. Mwanaspoti Joshua Makori anaidondoa taarifa hiyo.
Hapa katika uwanja wa taifa wa Nyayo tayari kupambana na Teen Cranes ya Uganda katika mechi ya marudiano ya raundi ya pili ya kufuzu kombe la dunia. Junior Starlets ikiwa chini ya mwalimu mkuu Mildred Cheche inapania kufanya mambo mazito tena siku ya kesho, ikiwa inataka kuandika ushindi hasa baada ya kuandika ushindi wa magoli mawili ugenini jijini Kampala, Uganda.
Maandalizi iko vizuri. Wasichana wamejitahidi wiki mzima. After kupata alama 3 away, tutataka kujitahidi tena kesho tupate alama zingine 3.
Morali ukoje kambini?
Morali iko juu, wasichana wako na morali ya juu kwa sababu tunacheza nyumbani. Hapa nyumbani wanatarajia fans wetu, wanatarajia familia. So wako very comfortable kucheza hapa nyumbani.
Nahodha Halima anasema kwamba hapa wanataka tena kuandika ushindi ili angalau kurejea katika kombe la dunia kwa mara nyingine, hasa baada ya kushiriki kwa mara ya kwanza katika historia katika Jamhuri ya Dominica mwaka uliopita.
Sisi tuna compete against England, Korea, so tunatarajia kurudi huko tena. Hii ni game kubwa sana kwetu cause tukiwin hapa tunajua tuna expect next tuna meet na Cameroon. Mi niko na hopes tuta meet na Cameroon na pia hiyo itakuwa game kubwa sana. So kesho ni big day sana yenye inafaa to win, na mi siwezi sema game imeisha. Game ni 90 minutes na siwezi sema hizo two goals za away zimetusaidia sana. Kesho pia tunafaa kupata more goals.
Oktoba 17 hadi Novemba 8 ndiyo kombe la dunia litafanyika kwa mara ya kwanza barani Afrika kwa wanawake, hawa wakiwa ni mabinti walio chini ya umri wa miaka 17 na ni nchini Morocco. Nikidundadunda kutoka uwanja wa taifa wa Nyayo, niite mwanaspoti Joshua Makori.